Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa napewa story yapo ya kustaajabisha madam. Kwanza huyu alikuwa yeye na mkewe, wazazi walipinga sana ndoa yao isiwepo,
Kisa?
kwa sababu kwanza walikuwa wana undugu,
Mm.
na walikuwa wanaamini kwamba mkioana ndugu inawezekana kwa kiasi kikubwa mtakapohitilafiana kwa namna yoyote ile, kila mmoja anatetea mtoto wake. Kwa hiyo akawa anaambia msije mkaja kutukosanisha bure, kutugombanisha, sisi ni ndugu tunaopendana. Wakang'ang'ania bwana, wakaoana. Walivyoana kafanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa nasikia ili tukio la moto. Nasikia huyu mume akamwambia mke wake, sasa mtoto ameacha kunyonya, tunahitaji kuongeza familia.
Mm. Mke.
Mume ndo anamwambia mke, tuongeze familia.
Oh, tuongeze familia. Mm.
Mke akamwambia haina neno.
Mm.
Unaona, naamini kwamba ni mchakato, Kuongeza familia ni mchakato, sio jambo tu ambao unaamua asubuhi afu jioni likawa, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Basi mume akasubiria, akaja akamwambia mke wake, kama ikifika Ijumaa wiki hii huna ujauzito tunaachana. Unacheka?
Ila. Kwa hiyo yaani yeye ni kama nani anasema hivyo?
Mume ambiwa
Sawa sawa, ehe, twende kazi.
tunaachana.
Mm.
Mke akaambia sawa, lakini alikuwa anajua ni maneno ya utani tu, si unajua.
Utani. Hata mimi mwenyewe nimecheka kwa sababu najua ni mtani.
Ikafika Ijumaa hana ujauzito bwana. Mume akaja akakumbushia. Akamwambia bwana, nilikwambia 1 2 3. Ipo? Akamwambia hamna. Si mke wangu.
Yaani asikiliza, kitabibu. Eh? Mimba yapimwa baada ya wiki moja. Ama wiki hizi mbili. Ndio kile kistripu kile chaonyesha.
Mbili. Angalau.
Sawa? Sasa wewe unaniambia yani Ijumaa yani nitakuwa napima na nini yani Ijumaa yani?
Na naamini mimba ili ingie kuna nyakati zake, si ndio?
Sasa wewe wazani yani hicho kipindi mimi nilikuwa tayari yani.
Yaani unaona, Kamwacha mke.
Serious.
Kamwacha kabisa. Je, huyu tunamweka katika kundi gani mwanaume kama huyu?
Sijui hana kundi maskini.
Hana kundi, ni kundi jipya kabisa hili katika ulimwengu.
Maskini labda alikuwa hamtaki yani, alikuwa anamtafutia sababu ya kumwacha yani.
Inawezekana
Huwezi kuwa mkatili hivyo yani.
Lakini ndo alikuwa anamlilia, umejua.
Mlilia aje?
Na walikuwa wanaliliana. Mimi sipomuoa huyu. Sijawahi kuona.
Mimi watu huwa nawaambia sana, wengi sana wanipigia simu. Naambia nyie sikilizeni wazazi wenu, walionajua kabla yenu. Wao wanajua. Watoto kibao wamegraduate juzi na wajawazito. Ni wajawazito, Mr. Khatib. Kibao. Mimi tu ninawajua wako 10. Na wabeba mimba za wanafunzi wenzao. Walivyoenda chuo walikuwa wanaishi na wanaume.
Ndio.
Wazazi wao nyumbani hawajui, walikuwa wakiwalipia pesa za hostel. Lakini yeye alipofika chuo akajiona yeye amekuwa, akaolewa. Ndoa ya kampasi haikai.
Hata siku moja.
Kwa sababu ukimaliza kampasi mtu arudi kwao.
Ukishamaliza tu.
Kwao mtu si Morogoro. Lazima arudi kwao, na kwao mtu ana mtu. Ni kama wewe umepangwa ajira mpya, enda zako Maswa, ufike pale wewe ingia kichwa kichwa, yani wataka kuwa na mtu pale kazini. Hatari sana kuwa na mtu kazini. Kwa sababu mweza kushindwa kuelewana, utakuwa yafanyaje kazi wewe? Kwa sababu hawa watu wote hawa ambao unazungumza nao mambo ya mahusiano ni watu temporary. Huwezi kuwapa majukumu ya watu permanent. Huwezi kuwapa nafasi za kudumu watu temporary. Sasa watu 10 mimi nawajua, mabinti 10 wameachwa na ujauzito, wanabidi warudi kwao wakiwa na ujauzito. Vijana wamewakataa na zile mimba. Wanasema nyie wewe toa bwana, mimi sikutaka mtoto. Lakini wewe ulikuwa umejibebesha mimba ukiamini mimi huyu atanioa, maana tulikuwa tunaishi sote. Yaani wewe ulikuwa hutaki kusubiria uolewe rasmi, yani Waona wewe ni msichana wa kuitwa tu, usogea tukae, unakaa na unazaa. Haya basi umemaliza chuo, huna kazi na wala hujui huku mtaani wewe utakaa siku ngapi mpaka upate kazi. Wazazi wako maskini wachukua pesa braki, wanakulipia ada. Sasa hivi unarudi ukiwa na degree mbili, moja ya uhuni, moja ya skuli. Sisi ndo tulichokituma wewe, sisi tumekutuma haya. Ukija hapa tukakukataa tukasema sisi sio wazazi wako tena, utatuona si wabaya. Unasababisha maumivu kiasi gani kwa mamako ambaye naye alikuwa single mother, amekulea wewe kwa tabu, maana babako alikukataa. Unamletea tena ndoto aliyojaribu kuisahau, unamletea tena wewe. Wewe naye unataka kuwa single mother uliokataliwa na baba. Kwa nini mwapenda kuadhibu mama zenu yani? Lakini wewe hata skuli hujamaliza vizuri, waje una mimba tayari. Kwa mimi pale nilikutuma yani uende college yani ukachukua mtoto yani. Hapa mtaani ulikuwa huwezi kupata mtoto yani.
Watoto wakisome, baba msome.
Kakataa basi.
Huyu mkulima atakusaidia nini?
Mimi nilikuwa nakupa pesa uchukue hostel, wewe ukaona ngoja niwe wife material. Hata pesa yangu ya mama sijala. Yaani umepewa mimba bure yani wewe. Na watoto wa kike hawajajua. Wanaume ni walaghai jamani. Ni walaghai, kama wakati wako hujafika huwezi kujua fomu zao za ulaghai. Yabidi akili yako hiyo imepevuka ndio uweze kuwajua ulaghai wao. Lakini wakati naongea na huyo mmoja nikamwambia nipe namba ya simu ya huyo kijana. Nikapewa namba ya huyo kijana. Ananiambia wewe madam wajui hawa walaghai kwanza wao ndo wanatuita sisi kwenye vyumba vyao tukakae kwao. Yes, tayari anabumu na ana chumba kapanga. Yeye ndo anamwambia mwanaume njoo ukae kwangu, mimi nina mkopo tutaishi.
Eti kapenda.
Yaani unategemea huyo mtu atalipa ada ya skuli ya mtoto yani? Yeye kukaa tu akaa bure, wahisi atapata ada yani? Alafu enda ustawi yeye ni kusumbua watu yani. Mimi ningekuwa tu dawati ningekuwa pia nikikaa ukaa na fimbo yani. Ngija ningesikiliza story yenu nikiona wewe ndio umesababisha nikuwasha pale viboko kwanza. Kwa sababu
Angekuwa hana hata mteja mmoja sasa hivi.
wewe nataka nikuulize swali. Wewe ndio umemwambia mtu aje kukaa na wewe. Haya unamdai matumizi vipi mtu asiokuwa nacho yani? Yeye alikuwa hajajipanga kuhusu watoto, yeye alikuwa haja kukaa. Kwa kama umepata watoto, hii ni profit ya mimi kuja kukaa. Pambana na profit zako yani. Sasa niambie madam wewe wajua sana wa chuo. Mimi aliniita mwenyewe nikakae, maana mimi bumu nilikuwa sina. Yeye alikuwa na bumu. Ananiambia niende mimi, yeye ashajipanga yuko sawa na mama yake ampa matumizi. Kwa tutaishi. Lakini mimi nashangaa tunamalizia malizia mitihani ananiambia mimi nina mimba. Mimi sikutaka mimba madam. Alafu mimi mamangu mkali, hawezi kukubali mtoto wa nje ya ndoa. Siwezi kumkubali mimi huyu mtoto. Na pia huyu yeye kama aliniomba mimi nikaishi naye, itakuwa kuna wengine nao anawasaidia huko. Mimi siwezi kuamini kama mtoto ni wangu mpaka azaliwe. Haya utamlaumu.